Karibu katika exclusive interview za Cawabe Media. Naitwa Ernest Singano. Mara baada ya mchezo kumalizika full time, Young Africans mabingwa wapya wa Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar. Wanasema kwenye maisha omba bahati. Jitihada huwa hazizidi kudra za Mwenyezi Mungu. Ni kama Young Africans, huu ni mwaka wa bahati kwa upande wao. Kila wanachokifanya ni mambo yanatiki. Hii yote anakuja kusajili wachezaji wazuri. Nipo na mbukuzi wa soka, mdadisi wa soka Hamis Kabwe, mchambuzi kipara, ndivyo ambavyo wanamuita Radio One. Bana, mimi naitwa Ernest Singano. Mambo yanasonga mzee?
Mambo nasonga Ernest, mambo yandaje?
Uko vizuri?
Ah, fresh kaka. Fresh, naona mmeniibukia tu fainali hao mmefika hapa jamani.
Bana, kuna kauli ambayo inasema kwenye maisha huwa omba bahati.
Utaniua.
Ndio tunaweza tukasema ni kauli sahihi kwa Young Africans hivi sasa.
Ah, kuomba bahati. Ah, of course, mimi naamini kwenye bahati kwa sababu nina imani.
Na ni mwaka wa bahati kwa Young Africans.
Sio mwaka wa bahati. Yanga wanafanya, na unapofanya au Mwenyezi Mungu anasema hivi, jisaidie na mimi nitakusaidia. Young Africans wanajisaidia, kwa hiyo na Mwenyezi Mungu naye anafanya nini?
Anawasaidia.
Anawasaidia. Kwa hiyo ni wakati wao. Huwezi kushindana na wakati. Ukishindana na wakati muda utaumia. Sio vizuri eh? Young Africans huu ni wakati wao, waacheni watambe, waacheni wajitawale, waacheni wafurahi, waenjoy maisha yao, kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu vingi kwa usahihi. Sasa wao ukinuna kwa sababu wao wanafanikiwa, hiyo wao inawezekana haiwahusu.
Ni sawa unanuna mwenzako akiwa wewe anafanikiwa, anapiga hatua, wewe unanuna.
Sijui vizuri. Ambacho unachopaswa wewe kunani kufanya ni kujifunza kwa nini mwenzako anafanikiwa ili na wewe ufanikiwe. Kwa hiyo wale ambao inawezekana wakawa wanapitia wakati mgumu, hapa nawazungumzia labda Simba, Azam ambao leo wamepoteza fainali, wanapaswa kujifundisha kwa Young Africans, kwa nini huu wakati sasa wanapitia wakati mgumu na kwa nini wamekuwa wakifanya vitu vingi kwa usahihi kuliko kuwachukia, kuliko watu tukiwa tunawachambua vizuri Young Africans kwa mfano, tukiwa tunawasifia wao wananuna. Hata kwa upande pia wa mashabiki wa Yanga, maana ukiwa unawasifia Simba na wenyewe wananuna.
Sawa.
Umeona, sio vizuri. Taratibu Singano, tulia, tulia Singano. Sio vizuri. Acha nifikishe ujumbe. Kwangu mimi naamini kinachofanyika hivi sasa kwa Young Africans kipo ndani ya muda na ni wakati wao, ni wakati sahihi. Kwa hiyo binafsi mimi nichukue fursa hii kuwapongeza. Acha wautumie huu wakati wao vizuri kuenjoy maisha.
Nyakati za Mungu ndio nyakati sahihi, ni nyakati za Young Africans. Wanasema dakika za jioni kwenye penalty ndipo ambapo Young Africans wametawazwa kuwa mabingwa wa Mapinduzi Cup, lakini ni kama mechi ya leo haikuwa hadhi ya kuwa fainali. Ni kweli dakika 90 zilikuwa si bora.
Yeah, of course. Haikuwa mechi hiyo sana kusema kwamba unaweza ukaenjoy football. Yes, nakubaliana na watu wengi. Mechi ilikuwa imeboa sana, intensity ya game ilikuwa ipo chini sana. Umeona ulikuwa uoni nani anaweza akafunga goli wapi kwa wakati gani. Si kwa Azam, si kwa Yanga pia. Sikutegemea kuona mechi imeboa kiasi kile. Umeona kwa dakika zote karibia 90. Ni mpaka baadaye ambapo Azam unaona walipata red card kwa Cheickna Diakite, ndio kaanza kuona sasa mechi kidogo imefunguka tena, Young Africans ndio kaanza kupush sasa mashambulizi, ukaanza kuona mechi imechangamka. Lakini kwa ujumla ulikuwa ukiuangalia mchezo kiukweli ulikuwa umeboa sana, ndio hicho kinachotusumbua sana sisi. Yani level ya intensity ya mechi zetu sisi ni ndogo mno, kiasi ambacho sasa kuna eneo tukifika tukikutana na timu ambazo zinacheza kwa intensity kubwa kubwa huwa zinatusumbua sana, sio vizuri. Kwa hiyo kama finali kwanza filimbi zilikuwa nyingi kwa mwamuzi, kuna baadhi ya matukio ilibidi ayaache ili mechi flow zaidi. Lakini pili, kwenye eneo la kimbinu nilimwona mwalimu Florent Ibenge pamoja na mwalimu Pedro Gonçalves wakiwa wanategeana. Yani nidhamu ilikuwa ni kubwa sana. Sio kila timu ilikuwa inataka kufunguka. Kuna muda ulikuwa unaona Young Africans wanajaribu kufunguka, wanajaribu kupitia pembeni hasa kwa Pacome Zouzoua, lakini bwana mdogo Nathaniel Chilambo alikuwa amesimama imara, akawa anaondoa mashambulizi kirahisi kabisa. Lakini pia kwa Azam FC walikuwa wakijibu mashambulizi, wanapita upande wa Cheickna Diakite ambaye alikuwa katika kiwango kizuri sana, umeona, lakini bado pia Kibwana Shomari alisimama imara sana, wakawa wanakuja kumsaidia wakina Dickson Job.
Ngoma ikawa ngumu. Walipokuwa wanajaribu kupita katikati, kuna muda Pacome Zouzoua alikuwa anatoka pembeni anakuja kuingia katikati kwa ajili ya kutengeneza numerical advantage, kuwa playmaker zaidi, kuhakikisha kwamba ana penetrate ili kuweza kuwavuka wapinzani, lakini bado ikawa ni ngumu. Max Nzengeli pia naye alikuwa anajaribu ku challenge kwa ule ubora wake, lakini bado kwenye eneo la katikati walikuwa imara sana Azam FC kupitia kwa Himid Mao Mkami, James Akaminko, lakini wale mabeki wawili wakati Twalibu Nur pamoja na Lameck Lawi. Kwa Young Africans ilikuwa ni ngumu kwa sababu ulikuwa unakutana na Musa Balla Conte ambaye alikuwa na performance nzuri sana, Musa Balla Conte.
Of course, leo.
Sio vizuri. Na nichukue fursa hii kutoa maoni yangu mimi kwa Musa Balla Conte kwa performance za mechi hizi mbili za Mapinduzi. Umeona zimeweza kunishawishi hata mimi kiukweli kuona kwamba hata Young Africans wana uwezekano mkubwa wa kuweza kumpa nafasi ya kuendelea.
Sawa.
Mchezaji pekee ambaye sioni kama kuna umuhimu wa kuendelea ni Atola Kouassi Yao.
Yao.
Ukiniuliza mimi kama Young Africans idadi imezidi ya wachezaji 13, mtu akumpiga panga, na Young Africans unajua alikuwa serious ili kombe analitaka.
Sawa.
Mtu ambaye akumpiga panga ni Atola Kouassi Yao, kwa sababu ule upande anaocheza yeye yupo Kibwana Shomari anazima vizuri, na yupo bwana mdogo Israel Patrick Mwenda ambaye kwenye mechi mbili za klabu bingwa barani Afrika ameperform vizuri. Simula vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo sioni umuhimu wa kuendelea na Atola Kouassi Yao, lakini ukiniambia kuhusiana na Musa Balla Conte katika hizi mechi mbili alizopewa tayari mwalimu Pedro Gonçalves kuna kitu kakiona kwake na anaonekana kufanya vizuri. Kwa hiyo eneo hilo lilikuwa liko compact, akicheza pamoja na Duke Abuya mara ya kwanza, Duke Abuya akatoka akaingia Mudathir Yahya, bado combination ilikuwa ni nzuri sana na aliweza kupamiliki pale katikati na kuwapa wakati mgumu sana Azam FC. So kwangu mimi ukizungumza kwa maana ya performance kwa ujumla, unaweza ukachagua performance ya mchezaji mmoja mmoja kuliko timu na mechi nzima kwa ujumla. Mechi nzima kwa ujumla ilikuwa bored, ilikuwa sio mechi yenye hadhi ya fainali ukiniuliza mimi. Umeona eh? Lakini kwa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja angalau sasa unaweza ukagusa Musa Balla Conte, Nathaniel Chilambo, Pacome Zouzoua, subira vizuri wale mabwana wadogo wengine Cheickna Diakite, bwana mdogo Faisal kabla hajatoka, mabeki wale wa Azam FC wa katikati Lameck Lawi, performance ya Aishi Salum Manula, subira vizuri, unaweza ukatafuta Himid Mao Mkami kama kiongozi, yeye mwenyewe pia unaweza ukampa credit, lakini zile timu zote zilikuwa zinaogopana.
Chekina Diakite. Sawa, Ibrahim Bacca wanasema mchezaji mkubwa hupaswi kufanya matukio ya ovyo. Pengine ni mwendelezo sasa wa kuwa na matukio mabaya. Ile tukio ambalo alimpiga kiwiko mchezaji wa Azam FC pengine haikuwa na ulazima huo.
Hakukuwa kuna ulazima huo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kushikana na ile ilikuwa ni foul. Huwezi kutegemea kwamba eti mchezaji wa timu pinzani akakuacha wewe ukawa free bila kukugusa, kukusumbua, kukubugudhi ili wewe usiruke mpira wa kichwa. Sio na ndio maana mwamuzi huwa anasimama pale kuangalia zile vurugu. Sijui kwa nini mwamuzi wakati hakusimama na hakuliona lile tukio. Sijui vizuri. Na hapo ndo unagundua kwamba waamuzi wetu sisi kwenye eneo la umakini hawapo vizuri kabisa. Sijui somo la umakini, concentration, sijui limewapitia wapi. Sijui vizuri, lakini kiuhalisia ile ilikuwa ni red card, ni reckless foul. Unamhatarishia mchezaji mwenzako maisha. Na hii imeendelea kwa Ibrahim Bacca. Nidhamu mbovu kabisa. Amekuwa na nidhamu mbovu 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 kabisa ambayo kiuhalisia mimi siwezi kuentertain kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Na kumbuka ni mchezaji wa timu ya taifa, ni timu ya taifa material.
Sawa.
Sio vizuri, ni mchezaji ambaye tunamtegemea, ni mchezaji ambaye mwisho wa siku anaweza akafanya leo kwa Yanga, siku akifanya kwa Taifa Stars, sio vizuri tena kaaminiwa kwenye mechi muhimu, si itatukosti. So ile alipaswa kulientertain eti kwa sababu ni mchezaji wa Yanga. No. Nidhamu yake ni mbovu na hii issue inajirudia mara kwa mara. Ibrahim Bacca kama mchezaji mkubwa, alafu na kibaya zaidi Ibrahim Bacca ni tuseme ni mwajiriwa wa jeshi, sio vizuri eh?
Of course.
Yeah, kwa hiyo wanafundishwa nidhamu, wanafundishwa pia utii na kuwapenda wenzao, sio vizuri.
Sergeant.
Sasa ukifanya vile, mimi naanza kuhisi uweledi wako wewe wa kazi. So binafsi kwangu mimi alichokifanya hakikuwa ni sahihi na amekuwa na nidhamu mbovu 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 sana ambayo kiuhalisia anapaswa kuiacha. Huko anapoelekea sasa hivi anaelekea pakubwa sana. Sometimes unaweza kukosa hata madili makubwa kwa sababu ya nidhamu. Watu wakaona Huyu kama anafanya hivi, anafanya hivi kwenye hizi mechi za kawaida, vipi tukimpa nafasi kwenye mechi kubwa anaweza akatugharimu. Kwa kwangu mimi amefanya vibaya Ibrahim Bacca na hapaswi kuendelea na huu mchezo. Akifanya hivi kiukweli atakosa hata madili makubwa ambayo anaweza kumfanya aende mbele zaidi.
Sawa, Aishi Salum Manula ameweza kudaka penati ambayo ilikuwa inawaangamiza kabisa Azam FC, lakini ameshindwa kudaka penati zile tano. Aishi pengine Ujiko leo hiyo angezidi kujichotea, angedaka penati hata moja kwenye zile tano Hamisi Kabwe.
Ya, kwa maana performance leo Aishi Manula alikuwa na performance nzuri sana kuanzia dakika 90 mpaka dakika 120.
Sawa.
Amecheza kwa utulivu mkubwa sana, umeona, bila kufanya makosa mengi binafsi. Na uzoefu wake pia umeisaidia Azam FC mpaka kufika fainali kiukweli, kwa sababu si ndio alianza naye mashindano. Kwa ujumla tu Aishi Manula alikuwa na performance nzuri sana kwenye haya mashindano. Japo mimi ukiniuliza hata penalti yenyewe aliokoa ile ya dakika ya 100 kama 17 ya Pacome Zouzoua, ile penalti ilipaswa kurudiwa. Umeelewa vizuri, kwa sababu wachezaji wa Azam pamoja na Yanga wakati penalti inapigwa wote waliingia kwenye box.
Sawa.
Hairuhusiwi, sio kisheria. Lakini pia Aishi Manula wakati mpira unapigwa mguu ule utakiwa uguse chaki. Sio vizuri, lakini alitoka akaruka akapunguza goli akacheza ile penalti. Kwa hiyo ile penalti mwamuzi pia hapa, kuanzia mwamuzi ambaye alisimama kwenye goli na mwamuzi wa kati walikuwa na performance mbovu. Ile penalti ilipaswa kurudiwa. Kwa hiyo Young Africans hapo walizulumiwa. Huo ndio ukweli. Walizulumiwa, ile penalti ilipaswa kurudiwa na inawezekana kama wangekosa au wangepata pia. Sio vizuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Lakini kuja kwenye penalti za dakika za baada ya dakika kuisha, penalti tano tano zilipigwa kiufundi sana.
Sawa.
Sio vizuri. Kila nikiangalia penalti iliyopigwa ovyo ovyo bado akili yangu inaingia penalti aloipiga Randy Zouzoua ambaye alikosa penalti mbovu kabisa.
Ambayo
Lakini wachezaji wote kwa ujumla wa Azam, wa Yanga walipiga penalti vizuri sana, ndio maana hata makipa hawakuonyesha huo uhodari wa kuweza kuzidaka. Penalti mbovu ilikuwa ni ya Randy Zouzoua na Abdulrahim Msheri. Hata mwenyewe sio kwamba alikuwa na performance nzuri sana kwenye kudaka penalti, lakini alimpelekea afanye nini? Akauokota mpira, maisha mengine akaendelea.
Sawa, Nasser Chilambo, bwana mdogo kijana ambaye akipata nafasi anafanya kweli.
Ndio hapo mimi najiuliza, hivi Simba kwa nini wanahangaika na Khadim Diaw? Yaani mchezaji ambaye aliachwa huko na Al Hilal, Hajacheza karibia mwaka mzima.
Hajacheza mwaka mzima.
Nyinyi mnahangaika naye wa nini? Wa nini Khadim Diaw? Angalieni Azam, Nathaniel Chilambo leo kampiga pini Pacome.
Zouzoua.
Piga pini Pacome Zouzoua. Kuna muda Pacome akataka hadi kupanic. Kuna muda nikaona Pacome amehamia katikati, baadaye akaenda pembeni kulia. Nathaniel Chilambo ni aina ya mabeki ambao Simba sasa wanapaswa kujifunza kwamba humu ndani kama ulimpata Anthony Mligo, ina maana kuna mafullback wengine wazuri zaidi ambao una uwezo wa kuwapata na wakacheza kwa kiwango kikubwa sana. Kumbuka Nathaniel Chilambo alimtoa Ruvu Shooting Azam FC na anashindana na namba na Mtanzania mwenzake Lusajo Mwaikenda, na bado kweli kinaumana, si mla vizuri. Kwa hiyo Simba mimi nashangaa wanafeli wapi? Inawezekana hata kaenda hata kumshawishi, si mla vizuri.
Sahihi.
Namshawishi Nathaniel Chilambo na upate nafasi hapo, njoo mchallenge Kapombe. Kapombe umri unaenda, njoo mchallenge hapa. Si mla vizuri. Bwana mdogo anaweza akaja Simba.